Kwa sababu Harmonize ni mtoto wa Diamond. Yaani Harmonize Konde Boy hata akifanya nini, hata akivimba na nini na matatu mengi na nini, umeelewa? Lakini ni mtoto tu wa Diamond. Yaani hiyo alikimbiliki. Na huwezi kumzidi master. Master ni master tu. Alafu master alivyo sasa, umeelewa, anakufundisha kama ni mapigo, anaweza akakufundisha yote. Kuna pigo moja hivi akupi hilo. Hilo anabaki nalo hilo, kwamba we siku ukitaka kuleta shida tu, hiyo style hiyo ya mwisho ndo anakukalisha nayo. Kwa hiyo siwezi kumwimbia nikikutana na Harmonize wakati Harmonize kuna master wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo mi naona hata Harmonize ukweli huu atakuwa anaujua tu kwamba master ni master tu, Diamond ni master wake. Yaani Harmonize ni kwa mfano kama sisi katika vitabu vitakatifu tunaambiwa kwamba Adam mwanamke alitoka kwenye unyama wa mwanaume, umenielewa? So ingekuwa ni mfano huo tungeweza kusema kwamba kwa lugha rahisi ni kwamba Harmonize ametoka kwenye unyama wa Diamond.
Harmonize ni mwanamke.
Harmonize yani hatuwezi kuweka maana hiyo. Tunaweka maana kwamba ni mtu ambaye yeye Diamond ndo alimpromote Harmonize, alimshika mkono Harmonize. Harmonize mpaka kuimba alikuwa anaimba kama Diamond Platnumz, umeelewa? Akajitafuta ndo ikawa ambavyo imekuwa sasa na nini, umeelewa? Kwa mimi nafikiri siwezi kujua binadamu duniani hapa wana madhaifu. Siwezi kujua madhaifu ya watu au nini, ila ninachoamini ni kwamba siwezi kumwimbia Harmonize wakati kuna master wake. Kwa hiyo mimi na deal na master.
Huwezi kumwimbia Harmonize kwa sababu kuna master wake ambaye ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Je, King Music ya ALIKIBA naye vipi? Mbona hujamgusa yeye?
Sasa King Kiba, ukizungumza kuhusu ALIKIBA, yani mimi naweza kusema kwamba nafikiri Diamond anafuatiliwa zaidi. Diamond. Yani
Kama ukiombewa upo Young Tuso Teo, mfalme sasa wa Bongo Flava Tanzania, Tuso, mfalme wa Temeke. Nani hapa ambaye tunaweza kukamwangalia? Maana watu wanang'ang'ania sana ufalme wa mziki wa Bongo Flava.
Na sasa bana, mimi naomba nielezee kidogo.
Tupe.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba au vipi bwana? Diamond kama Diamond alikuja na kizazi chake. Na Diamond alikuja katika ule ufalme wa Diamond ambao alikuja nao. Diamond alikuja, ukimwangalia Diamond na ALIKIBA, Diamond hakuja na ALIKIBA. Diamond alikuja baadaye baada ya ALIKIBA kuwepo kwenye game. Kwa hiyo Diamond alikuja na kizazi chake, walikuwa kina Samuel Ukweli, kina Belle 9, kina Ben Pol, kina Richard Mavoko, kina Top C wale. Unaona, hiko ndo kizazi cha Diamond. Na ukiangalia katika hiko kizazi cha Diamond alikalisha wote. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Diamond aliendelea kuwa mfalme na aliendelea kukalisha tangu ametoka mpaka leo. Lakini ukizungumza kuhusu ALIKIBA, wakati ALIKIBA anatoka kwenye game kulikuwa kuna manguli wengine walikuwa bado wako wazuri vibaya. Ukimzungumzia TID naye alikuwa wa moto wakati ALIKIBA anatoka. Prince Dully Sykes naye alikuwa wa moto. Haya, labda kina Abby Skills ambao walimtoa pia ALIKIBA walikuwa wa moto, unaona. Kwa hiyo kuna watu kina Matonya wale, yani kuna watu walikuwa wa moto wakati Kiba anakuja.
Kina MB Dogg.
Kina MB Dogg, kina Zedianto nao walikuja wakasumbua pale, unaona. Kwa hiyo sasa hii inaleta tafsiri gani? Tafsiri ni kwamba ALIKIBA hakuwa mfalme wakati anakuja katika ule ufalme wake ambao yeye alikuwa amekuja nao. Lakini mimi nikimzungumzia Diamond namzungumzia mtu ambaye tangu amekuja amekuwa ni mfalme pale, ameendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tu ni kwamba unaona kabisa kama ningekuwa mimi natakiwa nitoe tuzo ya mfalme, mimi ningempa Diamond tu. Mimi ningempa Diamond tena kinoma noma yani.
Diamond Platnumz.
Kinoma noma kabisa.
Bwana mfalme wa Temeke Young Tuso anakuambia kama ingekuwa ni tuzo ya mkali mfalme wa Bongo Flava Tanzania, hey, yeye angempa Diamond Platnumz na sio msanii mwingine. Sasa Tuso, tuzidi kuzungumzia ngoma. Kumeona video imetoka, ni moja kati ya video kali kweli kweli, lakini moja kati ya kitu ambacho nimekishangaza kwenye video imeanza kama movie hivi.
Umeona kwenye video mwanadada anakubebesha mtoto huyu, unaenda naye kazini leo. Ile idea ilikujaje mpaka mwanadada anakubebesha mtoto bwana? Hapana, haiwezekani. Umeme hakuna, maji yanatakiwa alipiwe, sasa haiwezekani. Leo inabidi uende naye. Kwanza dada alikuwa anamaanisha nini pale mpaka akawa anakuambia maneno yale?
Okay, tulitaka pale tulikuwa tunataka kuleta uhalisia wa maisha ya mwanamuziki ambao anakutana nayo. Mwanamuziki akiwa anapambania maisha, muziki ni kazi kama kazi zingine tunasema. Unapoanza unakuwa watu hawakuamini wewe kama kweli unaweza kufikia mafanikio. Hiyo inapelekea hata kama una mkeo, unaona, una mpenzi wako, unakuta anakuwa akuamini, anashindwa kuvumilia, unaona. Na hiyo iliwakuta hata mtu kama Diamond, then again tunamzungumzia, aliwahi kuelezea kwamba aliwahi kukataliwa na mwanamke enzi hizo, akaonekana kwamba we bwana mshikaji, nitakupeleka wapi maisha haya, unaona. Lakini then baadaye Diamond amekuja kuwa mkubwa, sijui yule dada naye anakuwa anajisikia vipi. Naona anakuwa anajisikia sio mtu mwenye bahati wala nini. Kwa hiyo hata ukija kwangu mimi pia kuna watu ambao nilikuwa nimewapenda katika maisha, then walisepa, kina Miriam. Miriam aliondoka tu, sa it's over. Afu unamuuliza bwana, tatizo nini tena, mbona tunamalizana kihivi? Basi anakwambia tu bwana, it's over basi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba da, ningekuwa nimefanikiwa kwenye sanaa yangu, pengine ningeweza kuwa naye tu huyu mtu. Kwa hiyo ile tulitaka kureflect kwamba zile changamoto unakutana nazo kuanzia nyumbani. Nyumbani mwanamuziki kama hujafanikiwa unaonekana yani we upo tu, hutaki kufanya kazi wala hutaki kujishughulisha, yani we upo tu, unaona. Kwa hiyo ni yale masimango ambayo msanii unakutana nayo. Kwa hiyo tulitaka video ionyeshe yale masimango ambayo msanii unakutana nayo. Kwa hiyo mimi ndo ambaye nilitengeneza ile idea kwamba video inapoanza mimi na mke wangu na mtoto. Yule mke wangu anaanza mimi kunisema, ananisimanga, lakini kama nilivyosema Diamond amekuwa akiishi katika maisha yetu sisi wasanii. Ndio maana ananiambia kuimba utaimba wewe bwana, wa kuimba kina Diamond. Kwa hiyo tulitaka kuleta ama kudisplay kitu cha aina hiyo.
Naona anasema ona mpaka pensi zinakupauka kweli kweli, hamna chochote.
Rafiki
Takupa makavu yule.
yangu mmoja anaitwa Richard Kizito, yeye ananikataa kataa tu. Sasa alivyoona ile akasema mbona kama huyu dada mwanzoni ameongea ya ukweli. Nikamwambia Kizito, acha unafiki, wimbo wote we umeona hapo tu. Kwa hiyo dada tulimwambia we nichane, mimi nipe makavu, ndo akasema we hapa kazi kubadilisha mapama tu. Akanisimanga vya kutosha. Anaitwa Jaina Pipi, by the way ni mwigizaji mzuri tu.
Yeah. Hatari sana. Watu ambao wanakufuatilia Young Tuso kupitia Top Level Tz wangependa wafahamu kwanza, ukiwa hapa live hapa ukiwa pele mistari live ya nikikutana na Diamond, labda pengine mtu ataisikiliza hapa, ataenda kule naye atavutiwa nini, hebu mpe kidogo.
Nikikutana na Diamond nitamwambia kule ninapoishi jinsi wanavyomzimia, ingawa kuna wana wasiompenda pia, wazimaa redio pindi wanapomsikia. Eyo Diamond, wewe ni nani mwana? Mbona unashine wewe na sisi tunakosa maana? Kama ni mganga yuwapi nami nimfate, basi kama ni Mungu nimwombe nami nipate. Mama nalalama sina hata mchongo wa laki, kama vipi nipe namba kwenye chama la Wasafi. Muziki wa bongo umegeuka kuwa wewe, kila pande nazokwenda wanakuongelea wewe kwenye game. Nimekuwepo miaka mingi, siku zinavyokwenda vikwazo vinakuwa vingi. You was such a dream me to be on top, niwakilishe Temeke kwa map ya hip hop. Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane uweke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini, nikikutana na Diamond. Yeah.
Bwana, tisha sana, ni moja kati ya ngoma kali ya hip hop ambazo zimetoka mwishoni mwa mwaka. Ni nyimbo ambayo ukisikiliza unaweza kuona kwamba mshikaji hakumaanisha kama watu wengi ambavyo watadhania, labda ataona mshikaji labda yuko upande fulani, anabezi upande fulani, mradi apate nani. Nyimbo ambayo ukisikiza kuna madini ambayo jamaa anataka ni hatari. Kuna elimu mule ndani pia, elimu ambayo ameitoa mule ndani,
Na haina maana ya nani ya kitonga au mtelezo.
watu watajua kitonga hiyo.
Watu watasema we bwana una nini umemwimbia Diamond ili uweze ku nini, lakini Na washauri watu waende katika YouTube channel yangu inaitwa Young Tuso, waende pale wa subscribe, watazame video, wasikilize wimbo kwa umakini, watagundua kuna kitu nilikuwa nataka kukisema zaidi ya kuwa na mawazo ya losers ambayo mimi I don't deal with losers, au vipi bwana? Kwa hiyo hatu deal na watu ambao wafikirii kwa mapana. That's how we do. Yeah.
Pita kwenye YouTube ya Young Tuso, tazama video, lakini pia kuna audio pale amekuwekea. Sikiliza pale afu usikie madini ambayo amekuwekea. Mshikaji wangu, labda nikudokeze hii kidogo. Nasikia sasa hivi umeanza upya kumchokoza Wolper, mke wa mtu. Hizi tetesi zinasikia sikia kwa chini chini. Baada ya kipindi kile kumtungia nyimbo, sasa hivi nasikia umeanza tena kumchokoza upya. Hii vipi ndugu yangu?
Dai bwana Wolper, mi nataka kusema kitu kwamba mi kusema kweli kuhusu Wolper nilikuwa tayari nishaona kwamba nishasemaga kwamba Konde Boy alinipiga KO moja ambayo ilikuwa ya hatari. Yani sikutarajia kwamba
Ngoja kwanza. Au ndio maana bifu hilo la wewe kutokumwelewa Harmonize lilianzia hapo baada ya kukupiga gap ile kwa Wolper kipindi kile.
yani kiukweli Harmonize mimi kipindi kile nilikuwa na mind kweli yani namuona da huyu noma kweli kaniletea noma kamchukua Wolper afu au vipi, lakini baadaye nilikuja kuona kwamba wanasema wazungu wanasema don't hate the player, hate the game. Umeona? Kwa mimi sitaki kumchukia Harmonize, nitakiwa niachukie mapenzi yenyewe tu kwamba mimi ameniletea noma, unaona? Hivyo, lakini ili swala letu la kwamba yeye Harmonize master wake Diamond, hilo halina mahusiano na hilo, ule ni master wake na hilo halipingiki, unaona?
Hizi message vipi unamtumia message bwana? Amezaa na mtu mwingine.
Sasa kuhusu Wolper. Sasa kuhusu Wolper, da bana nilikuwa nimeona, yani nilikuwa kama nimekubali, ila kuna video moja nimemwona Wolper yupo kitandani anacheza na yuko na yule mtoto wao yule wa mzee wa mitindo au vipi?
Bado unalalamikia mpaka sasa hivi nasikia.
Du, nilivyomuona yule Wolper nikaona da kanenepa, afu mimi mwanzo nilikuwa na beza ile kunenepa, lakini mbona kama kawa mzuri zaidi. Da, nikasema da mimi bwana kusema kweli siwezi kukubali kusalenda bwana.
Kwa mpaka sasa hivi bado.
Sijasalenda mimi bwana, kuna namna nitajua tu kwa Wolper jinsi ya kujiingiza, labda mitindo aoe. Mitindo akioa tu, nimekubali.
Wewe na mitindo kiumri mkubwa ni nani?
Sijajua kwa sababu Rich Mitindo simfahamu, umeelewa? Kwa hiyo sijui. Kwa hiyo ndo maana nasema na sisi kwa sisi Waislamu sijui Rich Mitindo ni dini gani pia yule. Wolper ni Mkristo. I don't know kama alibadilisha dini na nini. Kwa sisi Waislamu hata Mtume Muhammad alioa mwanamke ambaye alikuwa amemzidi umri. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sisi hatuna noma. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa likija swala la Wolper ni kwamba da nilivyomuona kwenye ile video ile nikaona da Wolper mbona kama kawa mzuri. Alafu sasa mimi kila nikitulia nikiangalia picha za Wolper za zamani, yani ndo nakuwa naona da bana kweli nimekubali kushindwa kweli. Hamna. Kwa hiyo mimi nasemaje, labda Rich Mitindo ndugu yangu oa, kwa sababu usipooa hii vita tutaipigana kweli. Umeelewa? Kwa sababu Wolper yani mimi nilimuimbia wimbo
Hebu wakumbushe kidogo ile ya Wolper ile.
ile ya Wolper. Okay, inasema umekuwa muhimili mkubwa wa faraja yangu, sura tabasamu lako linashinda nyumbani kwangu, asubuhi jua linatoka mpaka jioni linazama, kutwa nzima nipo ndani movie zako natazama, kama ungekuwa pombe ningekufa hangover, moyo unawaka moto na wewe ndo kunipoza, kwa ajili yako maisha yangu yanayumba, bora ningekuwa Ray Rest in Peace Kanumba, ama ningekuwa mbunge pengine ungeniogopa. Amini nakupenda ewe Jacqueline Wolper, kila dakika mawazoni unanijia, movie ulizoigiza zote mimi nazizimia, macho yako mimi sina hali mwenzako, kibanda chetu cha urithi chukua na chako. Jacqueline Wolper, sikia hiki kilio, ningependa tuishi sote kama Mario na Leo. By the way, Mario na Leo ni mapacha jamaa, wamefanana kweli na wajua mimi. Kwa hiyo ndio maana nikawaika kwamba nilichokuwa namaanisha ni kwamba ningependa niishi na Wolper kama Mario na Leo, kama wale mapacha, yani kama mapacha, unaona. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulikuwa umebeba ukweli na utabaki kuwa ni wimbo, yani one of the moja kati ya miziki ambayo naipenda katika maisha yangu ni wimbo wa Jacqueline Wolper.
Unaombea penzi la Rich na Wolper livunjike.
Yani adui muombe njaa tu. Mimi sitaki kuficha wala nini. Adui muombe njaa. Yani Mitindo ukae ukijua ndugu yangu na kuombea njaa.
Yaani adui muombee njaa na kuombea na muombea tu Rich Mitindo na Wolper penzi life, watajua litavokufa. Lakini na mimi nipo kwenye story ya Wolper. Kusema kweli bwana, Wolper bwana, da mi nampenda Wolper bwana.
Sio ukaanza kulia hapa rafiki yangu. Bwana, hizo ni story zote ambazo nilikuwa nikipiga na mkali wa hip hop kutoka Temeke, Young Tuso. Kitu kikubwa ni kwamba pita kwenye YouTube ya Young Tuso, sikiliza ngoma, tazama video, pia udondoshe comment yako hapo. Moja kati ya nyimbo kali kwelikweli, lakini hata video ni nzuri, video ambayo na ukiangalia inafundisha vitu vingi sana kwa vijana ambao wanapitia mitaani, lakini pia wapo kwenye mahusiano, lakini pia hata familia zao vile ambao zinawabughudhi kuhusiana na sanaa ambazo wanazifanya. Kitu kikubwa, pita pale, tazama mzigo ulivyo, tazama audio ilivyo, imebeba ujumbe mzito sana. Lakini pia Top Level Tz, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Tufuate pia kwenye Instagram kama Top Level Tz upate update zaidi. Young Tuso, shukrani ndugu yangu.
Much respect au vipi? Watu wanifollow kwenye Instagram natumia YoungTuso_mfalme, lakini pia watu waende na huo wimbo unaitwa Nikikutana na Diamond. Subscribe, comment, pia share kwa washikaji ili waweze kuangalia au vipi bwana. Respect sana, natarajia mtanisupport zaidi, yeah.
Asante sana.
Thank you.